Tukio hilo lililojiri majira saa 5 asubuhi wakati wanafunzi wengine wakiendelea na masomo darasani. Imeelezwa chanzo cha tukio ni wanafunzi kupewa adhabu na mwalimu shuleni hapo kutokana na makosa ambayo hayajafahamika mara moja na kutakiwa kuchimba udongo kwenye shimo kwa ajili ya kuchoma tofali.
Si kama wazazi tunaumia, watoto wetu tunawaruhusu waje kusoma, lakini wakuja kufanyishwa kazi, wanakuwa na makazi mara kusomba udongo, kufyatua tofali. Kama mtoto wangu na mtoto anaitwa Nehemia Nzilimo Wilson ameambiwa aingie mle kwenye shimo, yule mtoto moyo ukasita, ulivyosita mtoto bado yuko juu hivi, lile shimo likadumbukia.
Kwanza udongo wake ni mzito. Ni kwa sababu gani yule mtoto hawezi kutoa udongo? Maana anaogopa viboko, anaamua kuchimba kitu kinaitwa fonka, na hawezi jua madhara yake. Yeye anajua ni wafadhali wa kupata udongo ulio mwepesi ili kusudi aweze kumaliza ile tatizo.
Mkuu wa wilaya Chato Charles Kabeo amesema hajawahi kuruhusu maeneo ya shule kuchimbwa kwani yanaharibu mazingira na kuagiza mashimo yote kufukiwa shuleni yaliyokuwa yamechimbwa.
Ya msingi ya sekondari yote yaweze kufukiwa. Na ndio maana katika shule hii siku ya kesho wazazi watashiriki kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunafikia mashimo haya yote yaliyokuwa yamechimbwa matatu. Lakini pia kwa siku ya kesho katika shule ya msingi Maweni hakutakuwa na wanafunzi. Tumeweza kusema kwamba wanafunzi wasiweze kuja kwa sababu kutakuwa na jukumu la kuweza kufikia mashimo haya.
Mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel amesema waliojeruhiwa walipatiwa matibabu ya kwanza kwenye vituo vya afya Mganza na Katoro na kisha kuhamishiwa hospitali ya mkoa kwa ajili ya kwenda kupata matibabu zaidi ya kiuchunguzi. Aidha, amepiga marufuku adhabu kwa wanafunzi na kutaka walimu kutekeleza adhabu zilizoainishwa.
Lakini pia tuondoe maeneo hatarishi hata kuchota maji. Kwa hapo watoto adhabu waende wakachote maji, hayo maeneo ya kuchota maji mengi sio salama. Maeneo mengine ni kwenye mito, kwenye ziwa Victoria kuna maeneo kuna mamba, mtoto anaweza akatoka. Maeneo mengine visima vimeporomoka, visima ni dhaifu, unamwambia mtoto akachote maji eneo ambalo halina usalama. Eneo zuri la usalama ni nyumbani kwenye familia zetu. Lakini pia nimetoa wito kwa wananchi popote pale walipo, tukague maeneo yetu. Kama kuna kisima tukifunike. Tumepata ajali kadhaa, mtoto ameenda kwenye kisima wanacheza, amechungulia mwingine akamsukuma mwenzake akaona kama ni mchezo, akapoteza maisha.
Kamanda polisi mkoa wa Geita Mtatilo Kitwinki amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na uchunguzi unaendelea.
Tukio litafanyiwa uchunguzi kuona ni kitu gani kilichokuwa kimeendelea mpaka wanafunzi wale wastahili kupewa ile adhabu. Kwa hiyo baada ya uchunguzi huo, nadhani taratibu zingine za kiutumishi dhidi yao zitachukuliwa, lakini pale itakapobainika kwamba kulikuwa na uzembe ambao na kwenda kwenye sheria zetu kwa maana ya makosa yale ya jinai, basi sheria itachukua mkondo wake.
Salma Mrisho, Star TV, Geita.